Mwijaku ameweka wazi kutumiwa na Harmonize kuweza kumroga Diamond na amesisitiza kwamba Harmonize anamroga Diamond kimziki asivume na watu wamsahau kabisa Diamond Platnumz. Yes, bana, mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, niite African Voice. Bwana, karibu katika Bongo Updates Media. Tunakupenyezea updates kalikali ndani na nje ya Tanzania, na hii ni moja kati ya updates nono kabisa. Cha kufanya basi tulia, nisikilize mwanzo hadi mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuachia comment. Basi ukifanya hivyo utakuwa mwanafamilia wa Bongo Updates Media kuweza kupata updates kibao kama hizi. E bana, moja kati ya kitu ambacho kimetrend katika mitandao ya kijamii baada ya Mwijaku kusema Harmonize alikuwa anamtumia kwenda kuchukua maji ya maiti na akamwage mlangoni mwa nyumba ya Diamond. Wenyeji wa masuala haya basi nadhani wanafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. E bana, hii imekuja baada ya Harmonize kuweza kuwakataa kina H Baba, Mwijaku, Baba Levo kufuatiwa na wimbo wake mpya alioachia na za ndani kabisa kwamba aliyefanya yote ni Kajala ambaye sasa ni mpenzi wa Harmonize lakini pia ni meneja. Kajala inasemekana kwamba ndiye aliyemshauri Harmonize kuwa mbali na Mwijaku kwani Mwijaku ni mtu mbaya kwao. Sasa ameamua kufanya hivi kwa sababu ukaribu wa Mwijaku na Wasafi umeweza kutafsiriwa vibaya kwamba huenda Mwijaku akawa anatoa siri za Konde Gang kuweza kupeleka kwa Wasafi, na inasemekana kwamba Mwijaku amekuwa akitoa siri nyingi za Konde Gang, that's why wameamua kukaa naye mbali. Ukaribu wa Mwijaku pamoja na Diamond umekuja baada ya kazi ya kutangaza Wasafi Bet, na hii ndiyo mwisho wa safari ya Mwijaku kuweza kuwa karibu na Konde Gang. That's why wakaona hapana, huyu mtu tayari ashakuwa karibu na watu ambao wanavita nao. Sasa wakaona kwamba ni bora kuweza kutatua tatizo kabla ya tatizo kuwa kubwa, so wakaamua kuweza kumkataa Mwijaku ili baadaye isije kuwa tatizo kubwa. Baada ya kufahamika hivyo, Mwijaku kama kawaida yake akaweka maneno kama kauli mbiu ya Clouds ndani ya Fiesta kwamba Kajala asijiona amefika, mwenye mali karudi, yani Sara Muitaliano ambaye alifunga ndoa na Harmonize ambaye amekuja Tanzania katika masuala ya kuweza kumaliza mambo ya ile kesi yake na Harmonize katika swala la kupeana taraka, lakini pia masuala ya ndoa, kwa sababu hawa watu waliweza kufunga ndoa pamoja na hawa watu wametoka mbali kutoka Wasafi mpaka Konde Gang, na huyu ndiye mwanamke wake Harmonize ambaye walichuma wote katika masuala ya kuanzisha Konde Gang. That's why amekuja Tanzania kuweza kuweka mambo sawa. Swala kabisa kubwa ni kupeana taraka, taraka ambayo itaweza kuwakatisha kabisa, kwani watu hawa walifunga ndoa, hivyo wanatambulika mbele za haki. Kwa kaida ya Mwijaku kwamba ukimdis naye basi lazima akudisi. Sasa ninavyokuambia kwamba Mwijaku na Harmonize bifu ni zito zito mno, yaani kama Harmonize alianzisha, Mwijaku anakuambia kwamba yeye hatamaliza na atazidi kuchochea na atazidi kupiga madonge kwamba yeye hamwogopi mtu, hata Diamond na yeye alikuwa hamwogopi. Sasa yeye kwamba kwenye ukweli hatoweza kuacha kukaa kimya, bali atazungumza kwenye ukweli. Huyo ni Mwijaku na Harmonize. Yes, kama kawaida yangu mzee wa updates, the big voice, African voice, nilikuwa nakupenyezea updates nono kuhusiana na Mwijaku na Harmonize. Ili kuweza kupata updates kali kama hizi, basi fanya kitu kimoja, naenda pale mjini YouTube, subscribe, like, share na kuachia comment. Ukifanya hivyo basi tayari ushakuwa mwanafamilia wa Bongo Updates Media. Lakini nenda pale mjini Instagram katika kijiji cha African Voice underscore TZ, ukinifollow basi utakuwa umeweza kutisha zaidi. Yes, I'm signing out. Bye bye.